Mimi nimekuja hapa kupeana pesa worth 3 million, over 3 million shillings, 3.105 kwa wakina mama na vijana waende wafanye biashara through Uwezo Fund. Hii pesa imepewa kiwango tofauti. Kuna wale ambaye walifanya biashara wakarudisha pesa vizuri, wamefanya refinancing again, wamepewa tena pesa ya pili which is higher than those ones ambayo wanakuja mara ya kwanza. I encourage them that today mkichukua hii pesa, fanyia biashara ya halali.
Ningependa kushukuru mheshimiwa wetu mbunge wa Kabuchai ambaye ni the patron wa hii Uwezo Fund kwa kumake effort kuhakikisha watu wa Kabuchai constituency wamepata hii Uwezo Fund. Bila effort yake tungefanikiwa. Na jambo la pili, ningependa kuwashauri wale group zote ambao wamepatiwa hiyo loan wahakikisha ya kwamba that is a revolving fund na ina benefit Wakenya wengine. So waki invest kwa project yao, wahakikishe hiyo pesa wameirudisha ili Wakenya wengine waweze kufaidika.
Wana Kapsira Disabled Self Help Group, tulikuwa hatujawahi kupata pesa hizi, na leo hii tumepata. Tuna uhakika yale tunayofanya katika kikundi, tuna miradi tunaenda kutekeleza. Mheshimiwa, asante.
Wenye wamepata, naomba wakae kaa kikundi, wajadiliane jinsi wanavyotumia hizi pesa ili wasilipe kwa wakati unaofaa, warejeshe wapate kiwango kikubwa.
Vikundi hivi tulitangaza, wakajitokeza, wakachukua forms, waka-apply, tukawavet na walipo qualify, ndio maana leo hii tumewapatia loans. Nataka kuwa encourage kwamba pesa ambazo tumewapatia waweke kwa miradi ambayo inazaa, ili wao wenyewe kama kikundi wafaidike na pesa ya loan warudishe.
I don't want to tell you to come and pick loan, but if you are ready and prepared and you are on a take-off level, come and take the loan, go and do your businesses, improve your businesses, bring back the money for others to take.
Sisi kama vijana tunakuanga na mipango mingi na kitu inatushinda ni financing, na tukikickstart financing yetu tunafaa tukuwe na funders na donors na watu wenye wanatusupport. Tunashukuru sana CDF Kabuchai na viongozi wenye wameshughulika na Uwezo.
Let us invest this money into business that is not illegal.